Ni mara ngapi unaiacha swala kwa kiburi? Ni mara ngapi unaipuuza swala? Unasikia adhana, munadi unadika, mwenye kunadi anakuita wewe kwa mapenzi, hayya ala sala, njoo katika swala, hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu. Wewe unaendelea na biashara zako. Ni mara ngapi unaisikia adhana kisha unaipuuza adhana, unaendelea na mambo yako ya biashara zako. Hizo biashara unazoendelea nazo hazitokusaidia chochote inda Allah tabaraka wa taala, hazitokunufaisha chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa itakuwa ni hasara kwako wewe. Kisha waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ahadi tofauti ya baina yetu sisi na wao wasiokuwa Waislamu ni swala, ili uweze kutofautisha aliye Muislamu na asiye Muislamu. Kitu ambacho kitaweza kuwatofautisha watu wawili hawa ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman tarakaha, huyo ambaye atakaiacha swala, yule ambaye ataiacha swala, ataipuza swala, faqad kafara, mtu huyu amekufuru, ameupinga Uislamu wake, amejitoa katika Uislamu. Na wala usione uzito kwa yule ambaye kwamba haswali kumwambia wewe si katika sisi, kwa sababu ameiacha nguzo miongoni mwa nguzo zitakazomwacha salama ili abaki kuwa katika Uislamu wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo kwamba tunaona anatuelezea ahadi baina yetu sisi na wao inayotutofautisha baina ya Muislamu na asiye Muislamu ni swala. Faman tarakaha, atakaiwacha hiyo swala, atakaiacha swala, faqad kafara, mtu huyu atakuwa amekufuru, ashakwisha kukufuru. Hadithi hii rawa An-Nasa'i, rawa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Abu Dawud katika musnad zao.